La kupotea kwa huyu ndugu Issa, ambapo hiyo siku ya tukio yeye ana garage, waliondoka pale wakiwa wawili na kuanzia pale hawakuonekana. Jeshi la polisi kupitia mitandao ya kijamii tukafungua taarifa na tumeendelea kufuatilia katika mitandao mbalimbali ili kuweza kufahamu, je, simu yake ilizimikia wapi? Kwa tukapeleka taarifa Voda na mitandao mingine yote ambayo huyu Issa alikuwa nayo, lakini mpaka sasa hatujapata majibu. Mheshimiwa Mwenyezi.
Ilikuwa ni lini?
Mheshimiwa nani anakudanganya, si kweli, ni uongo. Wananificha. Wananificha. Mimi nimetembea sana kwenda kwako. Issa alipotea tarehe 25 mwezi wa 11 na yeye akiwa nayo tarehe 24 walikuwa naye. Anakudanganya, nimepotelea sana kwa sababu mimi unaniona mimi mnyonge, sina kitu, na kweli sina kitu, lakini nimeumia sana. Tunaumia sana familia nzima.
Kwa hiyo Issa alipotea akiwa na RPC.
Anajua Issa alipotea, lakini tarehe 24 alikuwa na RPC na ndio alikuwa anamtengenezea gari. Na nimeenda mpaka kwake, nikienda pale kwake mimi hanisikii kabisa. Nimeshika ushirikiano kwa ili kusudi wafuatilie. Kutale kufuata kuna namba tu ya taxi kujua mwanangu alipotelea wapi. Walikataa. Tukiwauliza hawakubali kabisa. Tukiwauliza ili tufuatilie namba ilifuatia wapi, hawataki kabisa. Mwisho huyu mama alinifukuza mimi ofisini. Akaniambia mama toka. Naumia, sina haki, sina sehemu ya kuenda, sina hela, sina ndugu mimi, sisi wote ni maskini. Nilimwambia mama Mungu atanilipa, na leo Mungu akanisaidia amekuleta. Nilitembea baba, wewe najua. Niliwaambia hata kama amekufa wanangu waniambie, hawajaniambia. Nimemtoa mwanangu kwenye picha kwa kwanza, akamchukua mwanangu akamtoa, akasema na mimi namtafuta. Uongo, si kweli. Naomba niambie leo. Naomba aniambie leo.
Haya.
Si uongo, si kweli.
Haya. Basi sema hivi.
Alinifukuza kabisa mimi huyu mama ofisini kwake, akaniambia toka, sikutaki nikuone hapa. Na mwanangu alikuwa rafiki yake sana. Tuna mwaka mzima ni sasa hivi mwanangu amemaliza mwaka. Si kweli. Yaani ndugu yangu Mungu amekuleta, naomba nitendee haki. Si kweli, naomba huyu mama nionyeshe pale alipomweka mwanangu.
Shinyanga oye!